Hello my good people, hawa ni Go Away Chicken wale wadogo, wale wa size ya kati ambao niliwachanganya na wenzao pale wakubwa kidogo wale, na nikaona wanawaonea sana, ikabidi niwatenge. Jana niliwatoa wote nje, hawa nikaamua niwaingize huku kwa bata, kwa sababu bata hawana kale kamchezo kwa kuwashambulia shambulia kuku. Kwa hiyo naona wamelala kwa amani, wamelala vizuri, sijasikia kelele usiku, wamelala kwa amani sana. So nitawacha hapa kwa muda, lakini saizi nitawatoa nje. Bata wanaendelea vizuri jamani. Bata wangu huyu, mama wa watoto yule, ameanza kutaga na leo amekaa hapo kwenye mayai muda mrefu sana, sijui ndo ameanza kuatamia. Ana mayai kama sio 14, naona amekaa muda mrefu sana hapo. Sasa sina uhakika kwamba ndo ameanza kuatamia au anataka kutaga, kwa sababu kawaida yao wanataga asubuhi sana, saa 12 analalia mayai. Labda niangalie mayai yako mangapi. Mayai yapo 12 na jana alikuwa 12. Kwa hiyo leo ina maana hajaongeza. Kwa hiyo kama hajaongeza na analalalala hapa, simuelewi kwamba labda ndo ameamua kuanza kuwatamia, sijajua. No. 5 5 ametaga, yapo 13. Jana alikuwa 12, leo yapo 13. Nadhani ametaga. Kwa hiyo anaendelea kutaga. Jamani, bata wetu ameanza kutaga na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunazidi tu kumwomba Mungu mambo yaendelee vizuri. Huyu anayetaga ni yule bata ambaye nilimnunua na vifaranga wake. Vifaranga wake ndo hawa meupe meupe haya mnayaona, mabata meupe meupe haya ndo watoto wake hawa. Walikuwa wanne, mmoja alikufa. Kwa hiyo wamebaki watatu. Hawa wamechanganya rangi nyeusi na nyeupe, lakini na wenyewe pia wameanza kupandwa. Dume limeanza kupanda, kuna madume mawili na jike moja. Dume limeanza kupanda na majike yameanza kupandwa. Kwa hiyo very soon na wenyewe wataanza kuangusha mayai. I'm telling you. Kila kitu unapotaka kufanya kitu usitafute maushauri ushauri kwa watu. Ukitafuta maushauri ushauri kwa watu watakukatisha tamaa. We jaribu tu. Mimi niliamua tu siku kwamba ngoja nikakumbuka bibi yangu alikuwa anafuga bata, nikasema acha nijaribu na bata. Nikaingia mtaani nikakusanya bata kama unavyoona, sikutafuta ushauri. Sasa sasa hizi wameanza kutaga, ninaamini na wao watazaliana sana na nitapata hela, kwa sababu bata anauzwa 25,000 kwenda juu. Kwa hiyo ninaamini nitapata pesa sana. Ninaamini nitapata pesa sana. Ngoja, hapo 6 7 8 9 10 11 12 13. Mayai hapo 13. Nilikuwa nathibitisha tu. So wewe kama unataka kujaribu kufuga fuga, chukua bata mmoja jike na dume waweke hapo nyumbani kwako. Fanya kama umewasahau hivi. Siku nyingine unarusha chakula, na wanasema bata hatakiwi kupewa chakula special wakati wote, yani vyakula bora. Anatakiwa aachwe awe anaokota okota uchafu au anaokota okota chakula huko nje, ndio anaweza kuzaliana vizuri. Mimi nilikuwa nawafungia ndani tu, lakini baada ya kupata ushauri kwa wenyeji wenyewe wanaojua kufuga bata, basi imebidi niwaachie, niwe na wa release watoke nje ili wawe wanaokota okota. Sasa bata huyu anakuja anataga saa 12 asubuhi. 12 asubuhi.